Ma amila ibni adam amalun salih ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam anasema hakufanya mwanadamu Muislamu matendo mazuri anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala kama matendo atakayofanya ndani ya siku 10 za DHULHIJJAH. Mambo manne muhimu ambayo tunatakiwa tushikamane nayo ndani ya siku 10 za DHULHIJJAH. Tendo la kwanza ni kuchinja. Sunna ya kuchinja ni sunna ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mbuzi wa 100,000 mtu hawezi kuchinja. Nakwambia shekhe, mbuzi wamepanda shekhe, ni ghali sana, nitafanyaje mimi? Takiwa ujiulize, umekusha la kula laki ngapi? Wa inna dama la taqa fi makani qabla an yaqa ala al-ard fatuba biha nafsi. Huyu mnyama unayemchinja wewe siku ya Idi, hii damu hudondoka pahala mbele ya Allah kabla ya ardhini. Zifurahishe nafsi zenu kwa kumtii amri ya Mungu. Allah akasema lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mungu hapati nyama wala Mungu hapati damu. Mungu anatazama jinsi gani mlivyo watiifu kutii amri ya Allah. Yanaluhu taqwa minkum, anatazama utiifu na ucha Mungu. Jambo la pili, saumu, ni kufunga katika siku 10 hizi. Ukiweza kufunga siku zote 9 fa ahlan wa sahlan, mpaka siku ya Arafa funga, wallahi malipo yake ni makubwa sana. Huwezi, basi siku ya Arafa isikupite. Saumu yaumu Arafa yughfaru ma qablahu wa ma ba'da. Saumu ya siku ya Arafa unasamehewa dhambi zilizopita na dhambi ulizonazo mwaka huo zote zinafutwa. Kwa hiyo tunahusiana ni saumu ya mara moja mpaka mwakani tena, ambao mimi ninayezungumza na wewe unanisikiliza tuliko tutakuwepo. Hiyo ni fursa Allah ametupa ya mapenzi makubwa, tusikose kufunga siku yake. Lakini jambo lingine ni kusoma Qur'an. Ndugu zangu, tumekuwa na tabia ya kusoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani peke yake. Hebu nieleze, ukapanga utaratibu wako DHULHIJJAH ukasoma aya zako 50 baada ya dhuhuri, baada al-asr ukasoma 50, baada ya isha ukasoma 50, baada ya subuhi ukasoma 50. Lakini una uwezo wa kukaa saa nzima ukasoma zaidi ya aya 200, na lasli ukaja ukasoma zaidi ya aya 200. Kama kuna mambo yako ulikuwa unayafanya, hebu yasimamishe kwa siku 10 hizi, uitumie fursa hii. Ni fursa adhim, sio kwamba utakaa tu usome tu Qur'ani. Saumu na Qur'ani vitamuombea mja siku ya Kiyama. Kwa hiyo tusome Qur'ani ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aone tunavyosadikisha maneno ya mtume wake Muhammad, na hayo ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambalo limebaki nalo ni jambo la kutoa sadaka. Basi siku 10 hizi ndio za kutoa, na sadaka la tanqusu shay min almal, sadaka haipunguzi chochote katika mali. Ndugu zangu, tutoeni kwa ajili ya Allah. Atakayetoa sadaka yake au zaka yake au fungu lake lolote kwa ajili ya Allah ndani ya siku 10 hizi, sio kama siku zingine. Na Allah amesema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah anazungumzia wale wanaotoa mali zao kwa ajili yake yeye. Wakitoa wakati huu wa siku 10 watakuwa wametoa katika wakati mzuri sana sana, kwani sadaka zao zitaboreshwa maradufu.